Rehema alikuwa na amani ndogo sana moyoni mwake, kiasi kwamba kila siku iliyopita ndani ya nyumba ya Deus ilionekana kuongeza uzito usioelezeka ndani ya kifua chake. Hakujua kama ilikuwa ni hofu au ni nyumba ile yenyewe iliyokuwa ikimkataa taratibu. Kila alipopita kwenye korido ndefu za jumba lile lililoelea juu ya bahari, alihisi kana kwamba macho yasiyoonekana yalikuwa yakimfuata nyuma kwa nyuma, yakimchunguza kwa ukimya wa kutisha. Kila kioo alichokiona kilionyesha kitu tofauti na uhalisia. Mara nyingine alijiona akiwa peke yake, lakini ndani ya kioo kulikuwa na kivuli kingine nyuma yake. Na wakati mwingine sauti ya chini ilinong'ona karibu na masikio yake. Rehema? Rehema? Aligeuka mara nyingi kwa hofu, lakini hakukuwa na mtu. Ndani ya chumba chake kulikuwa na kamera nzuri sana aliyokuwa ameipenda tangu siku ya kwanza. Lakini kila alipojaribu kuitumia, mikono yake ilitetemeka kana kwamba kuna nguvu isiyoonekana iliyokuwa ikimzuia. Mwisho alimwita mfanyakazi mmoja kijana aliyekuwa ndani ya nyumba ile. Mvulana huyo alikuwa mtanashati kupita kawaida, akiwa na tabasamu lililokuwa na utulivu wa ajabu. Lakini macho yake yalionekana kuficha kitu kisichoeleweka. Alimfundisha Rehema namna ya kutumia kamera ile taratibu mpaka akaanza kuzoea. Na hapo ndipo kila kitu kilipoanza kubadilika. Rehema alianza kupiga picha kila kona ya nyumba ile, lakini picha zile hazikuwa za kawaida. Kila alipopiga picha, kulikuwa na kivuli kisichoeleweka nyuma ya kona. Wakati mwingine, sura zilizokuwa ukutani hazikuonekana kwa macho ya kawaida, lakini zilionekana wazi ndani ya picha. Katika picha moja, aliona mlango uliokuwa umefunguka, wakati kwa macho yake mlango ule ulikuwa umefungwa. Katika nyingine, aliona umbo refu jeusi likisimama nyuma yake. Mwili wake ulisisimka kwa hofu, lakini hakutaka kuacha. Alihisi kamera ile ilikuwa ikimuonesha ukweli ambao macho ya kawaida hayawezi kuuona. Upande mwingine, Amina alikuwa akijitahidi kuzoea maisha yake mapya ndani ya jumba la Deus. Alitamani sana utulivu. Alitamani kumjua Deus vizuri zaidi kama mme wake. Lakini kila alipojaribu kumkaribia, Deus alimkwepa kwa tabasamu lile lile tulivu la ajabu. Mara alikuwa safarini, mara alikuwa na mikutano, mara alitoweka usiku mzima bila maelezo. Amina hakujua kama alikuwa anafichwa ukweli au alikuwa anaishi na mtu ambaye hakuwa wa kawaida kabisa. Mambo ya ajabu yaliendelea kumtokea. Milango ilijifunga yenyewe kwa nguvu. Vioo vilionyesha sura zisizoeleweka. Na mara kadhaa sura ya Deus ndani ya vioo ilionekana kubadilika kwa sekunde chache kabla haijarudi kawaida. Wakati mwingine macho yake yalionekana meusi tupu. Wakati mwingine tabasamu lake lilionekana kama la mtu aliyeficha siri ya kutisha sana. Usiku mmoja, Amina alishtuka usingizini baada ya kusikia hatua za kunyata nje ya mlango wake. Hatua zile zilikuwa za polepole, kana kwamba mtu alikuwa anatembea kwa makusudi ili asisikike. Alikaza macho kutazama dirishani. Kwa mbali, aliona kivuli kikisimama katikati ya korido ndefu ya nyumba ile. Kilikuwa kimetulia kabisa. Hakikuonekana vizuri. Lakini Amina alihisi wazi kuwa kile kivuli kilikuwa kimtazama moja kwa moja. Moyo wake ulianza kwenda mbio. Alitaka kuita jina la Deus, lakini sauti ikagoma. Kabla hajafanya chochote, kivuli kile kilitoweka ghafla kana kwamba hakikuwahi kuwepo. Wakati huo huo, Rehema alikuwa bado akitembea ndani ya nyumba ile akiwa na kamera yake mkononi. Alipiga picha moja baada ya nyingine, na kila picha ilionyesha vitu ambavyo macho yake hayakuweza kuona moja kwa moja. Kivuli kilichokuwa kimfuata, mlango uliofunguka wenyewe, na sura zilizokuwa zikionekana ukutani kama watu waliokwama ndani ya giza. Lakini jambo lililomfanya asimame ghafla ni picha moja ya mwisho. Alipoitazama, alihisi damu yake kuganda. Ndani ya picha ile alionekana yeye mwenyewe akiwa amesimama kwenye korido ndefu ya nyumba ile. Lakini nyuma yake alikuwepo Deus, Akiwa hana macho, na tabasamu lake lilikuwa pana kupita kawaida. Rehema alidondosha kamera kwa hofu kubwa. Ndani kabisa ya nyumba ile, sauti ya kicheko hafifu ilisikika tena. Kicheko kile kile kisichoeleweka kilichoonekana kuishi ndani ya kuta za jumba lile la baharini.